Wafanya biashara wadogo wadogo wa soko la samaki waliopo msikiti Mabluu kwa muda wamuomba mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana kuwatatulia changamoto zilizopo maeneo hayo ili kufanya biashara zao kwa hali nzuri.
Sisi ni watu wa Malindi, si watu wa Kihinani, isipokuwa tulihamishwa Kihinani kwa kutengeneza soko. Si watu wa wapi? Wa Kihinani sisi. Sisi watu wa Malindi. Baada ya kutengenezwa soko tukaambiwa tuhamie Kihinani kwa muda. Sasa tukaenda Kihinani kule, lakini kwa kuna changamoto kwa sababu vile tulivyoahidiwa vyote hakuna hata kimoja kilichofanyika. Kwa hivyo kwa kule vyombo haviingii tena. Kwa hivyo ikabidi sisi tuombe kurudi wapi? Mabluu. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyekuwepo tulimfuata, tukaja tukafanya ukaguzi kutokea hapa mpaka Malindi. Unafahamu mheshimiwa, tunaomba tuletwe hapa kwa sababu kule vyombo haviji. Kwa bahati ile likafa, lakini tukaona bado kwa sababu kule sisi ndio tunapata tabu. Unafahamu, tukaomba tena. Tukamwendea tena kwa mkuu wa mkoa tena aliyepita. Akatuta sisi, akaita na wavuvi na wakuu wa wilaya na wakurugenzi nafikiri. Unafahamu, lakini mheshimiwa sijamuona na mkurugenzi sijamuona. Haku. Lakini walikuwepo wakuu wa wilaya. Sasa na wavuvi wakasema si kweli, kwa changamoto hizo kwa Kihinani sisi kule hatuendi. Na sisi kama madalali na hawachuzi hatuwezi kufanya kazi, tunafanya kazi palipo na nani? Na wavuvi wetu. Tunafahamu? Kwa hivyo pale katoka amri akatuambia haya mabanda basi jengwe mabanda. Bakieni hapo hapo mpaka itakapotoka amri nyingine. Sisi na wakubwa wetu tupe kwa Kihinani, tukaambiwa Kizingo kutakuwa kuna soko. Soko lipo Kizingo. Maana tuliomba Kizingo sisi tukakataliwa. Tunafahamu? Hapa tukaja Mabluu tukakataliwa mwanzo. Lakini tukaja Kizingo soko lipo kubwa tu la samaki na Mabluu soko lipo. Kwa hiyo wale wavuvi wote wa mjini ikawa kule hawendi tena. Wanaishia Kizingo na Mabluu. Kwa hivyo hatuna budi na siku ile tutoke tuje huku kwenye wavuvi tukakupata riski. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akatuambia kwa mtabakia lakini msijenge. Akaja karibuni hivi akanichukua mimi na kiongozi wa kule karibuni hivi karibu atakaondoka tena. Akatupeleka kule. Kwa hiyo tumekuja kisheria, akatupeleka hapa Pinda Mgongo, sio Pinda Mgongo pale. Tukaenda tukakagua. Mimi yeye na sisi na mkuu wa mkoa na kiongozi wa kule na mimi, akatuambia eneo hili litawatosha kufanya biashara. Nikamwambia mheshimiwa, hapa litatosha vipi? Hawa magari sawa. Lakini kama sisi tunaotegemea maboti, shughuli zetu sisi magari, maboti aje tufuate udalali na hawa tupate riziki yetu. Hizi koko zote hizi zitakuwaje? Na huku boti haiwezi kaingia. Akatuambia tutafanya marekebisho. Kwa hivyo nimewapa wiki moja, mfikiri mulete jibu. Lakini hakufika hata siku 4 nasikia yule mtu kasha staafu.
Baada ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana kusikiliza changamoto hizo kwa wafanya biashara hao, amemwagiza mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Saidi Juma Ahmada kuhakikisha wanawatengenezea mazingira bora wafanya biashara hao wa samaki, japokuwa ni soko la muda, lakini wanapaswa kukaa katika mazingira yanayoridhisha hadi pale soko wanalotengenezewa litakapomalizika.
Sasa unajua kuna mambo pamoja na wenyewe wafanya biashara wetu tunawapenda sana, tunataka mfanye biashara sana tu, na mimi mkuu wenu wa mkoa natamani hivyo, lakini katika hali ya kawaida hata mazingira ukiyaona hayako vizuri sana. Sasa na kule mkurugenzi kuko vipi kule Malindi ambako hawaliondoka mwanzo?
Kule ndo kama tulivyosema kwamba kuna kule bado hakujamaliza kwa sababu ndo lengo kukamilike, ndipo tayari hawa wote waondoke waende kule.
Umejengwa uwanja tu kule.
Sasa kama hivyo ndivyo basi, haya mazingira ambayo yapo sasa hivi yasimamieni yakae vizuri, na huko kumalizika kuna muda gani?
Hatuna taarifa rasmi kwa sababu kama alivyosema ni mradi kupitia Wizara ya Kilimo.
Basi ushauri wangu mkurugenzi,
Na
maana hawa lazima wafanye biashara, na kule hakujesha, huko hakujakaa vizuri, na wao wanataka kula na watoto.
ndio.
Sasa uje basi utengeneze mazingira ya kuwatengenezea vizuri hapa kwa huo muda ambao patakuwa pamekaa kule, ili wapate kurudi kule wakiwa hapa ameondoka pako vizuri.
Ndio. Asante mheshimiwa.
Tusiende kwenye mazingira haya.
Asante.
Asante mheshimiwa.
Maana sasa hawa tukisema tunawaondosha Buba hawana pa kwenda kwa lugha yao, lakini na kule hakujesha napo, maana imekuwa sasa tunawafanya wasisimame wala sikae.
Ndio. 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 Ni kweli.
Sasa mimi nadhani hebu hekima itusukume basi tuwasimamie upangaji wao huu, kama tushakubali kwamba kwa kipindi kifupi, maana hapa pasiwe pa kudumu, kwa kipindi kifupi hichi kilichopo, basi tuwatengenezee yale mazingira yakae vizuri, pawe safi, mtu anayekuja kununua au samaki pawe pamependeza, gari zinapita vizuri.
Ndio. Asante. Asante mheshimiwa. Ndio. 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 Gari zinapita.
Lakini kuwa uchafu uchafu hivi alafu panauzwa samaki, nadhani hapakai sawa.
Mheshimiwa, tumelipokea.
Sasa nikuagize mkurugenzi hilo, DC na wewe utalisimamia, tuweke mazingira yao basi vizuri.
Asante. Asante mheshimiwa. Asante.
Tuweke vizuri, maana hawa wanataka kufanya biashara na wao wafanye biashara kwenye mazingira yaliyo safi na salama, na huo ni wajibu wetu kuona wao tunawawekea mazingira mzuri, wanafanya na wao wanawajibika.
Asante. Asante.
Sio kesho tunaona tu watu hawakuja kukusanya vikapu hapa, lakini mazingira yenyewe yako vipi? Hayako vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Saidi Juma Ahmada amemwahidi mkuu wa mkoa kulitekeleza agizo hilo mara moja bila kuchelewa.
Kwa bahati nyuma tuliwahi kufanya ziara na kuna vitu tulivigundua, lakini kwa sababu mwanzo ilikuwa imekuja ile ni temporary, lakini tumechukua maoni yako, miongozo yako, maagizo yako. Ni kwa hili tu mheshimiwa, kuanzia Jumatatu tutakuja kuwapimia kwa utaratibu maalumu na katika mazingira bora, lakini vile vile kuhakikisha tunawapatia inawezekana tukaweka mobile toilets, alimradi kwamba wapate huduma bora.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao pia wametakiwa kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake katika kuweka mazingira safi eneo hilo.
Kwa hiyo tunataka tuone mazingira yanakaa salama usalimini. Tumeelewana jamani? Tumekuja hapa kuyaangalia haya maeneo, nimepata taarifa kwamba maeneo haya hayako vizuri, na kweli kimazingira hayako vizuri. Kwa hiyo nimeshampa maagizo mkurugenzi wangu na nimempa hiyo Jumatatu, Jumanne mie nakuja kuangalia hivyo nilivyomwagiza. Na kwa tafsiri hiyo sasa naomba basi tuendelee na majukumu yetu, lakini mchunge usafi. Mji unahitaji usafi, na usafi si halmashauri nini manispaa peke yake. Mtu mmoja mmoja lazima na nyinyi msaidie serikali yenu kuweka usafi. Mkumbuke hapa kwamba ni maeneo ambayo wageni wanakuja, usafi wote huanzwa na mwenyeji. Sasa katika wito wangu na sio wenyewe sasa tuanze taratibu kujifunza usafi. Ukimwona mwenzio anatupa tu kitu hivi, anza kumkataza. Na
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.